Mtazamaji wa Master TZ Online TV, leo tupo Ruangwa, halmashauri ya Busokelo, na ukishafika Ruangwa basi huwezi ukakosa kusikia jina naitwa Lizzy. Hapa tupo moja kwa moja, tunataka tuonane na mhusika mwenyewe ambaye ndiye Lizzy mwenyewe, tuongee mawili matatu kuhusiana na biashara anaoifanya hapa Ruangwa Busokelo, lakini pia utajua sehemu gani anapatikana na unaweza ukampata vipi. Basi twende moja kwa moja mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, na hapa tupo katika ofisi ya Lizzy Mini Market. Moja kwa moja utajua nini hasa ambacho unaweza ukipata katika hii ofisi nzuri kabisa. Kama unavyoona ina shine of course, iko vizuri sana. Inawezekana kuna siri ndani yake. Mambo,
Poa.
habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Nzuri. Kwanza sisi kama Master TZ tumefurahi sana kufika maeneo kama haya, lakini pia tumefurahi kukukuta Lizzy Mini Market. Watazamaji au wateja watamani wajue nini hasa tunaposema Lizzy Mini Market tunaongelea kitu gani?
Aha. Nashukuru. Unaposema Lizzy Mini Market, kama tunavyoelewa mini market ina contain vitu tofauti tofauti. Kwa humu tuna vitu mbalimbali. Tuna viungo vya chakula, tuna yogurt, tuna maziwa, tuna unga, tuna maepo, tuna mikate ya maziwa, tuna keki, tuna pipi, tuna mafuta, tuna juisi, tuna tomato, mafuta kama mnavyoyaona hapa tofauti tofauti. Tuna shampoos, tuna maji, tuna vinywaji, tuna ice cream, tuna yani vitu ni mbali mbali vinapatikana humu Lizzy Supermarket. Karibuni.
Sawa.
Yeah.
Kwanza kabisa tungependa sasa watazamaji kwanza kujua kwa majina unaitwa nani?
Aha. Kwa majina yangu nafahamika kwa majina ya Elizabeth Matias, lakini kwa jina la biashara nafahamika kwa Lizzy. Ndiyo, nadhani mnafahamu Lizzy. Tuna Lizzy Supermarket, tuna Lizzy Fresh Food, tuna Lizzy Cosmetics.
Kwa maana hiyo watazamaji wajue kwamba tunaposema Lizzy, wewe ndo Lizzy mwenyewe, sio?
Ndiyo, mimi ndo Lizzy mwenyewe.
Okay. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante, nashukuru.
Nini siri hasa ya mafanikio? Kwa sababu of course unaona Lizzy Supermarket, Lizzy Fresh Food, Lizzy Cosmetics. Ah bwana, unapambana.
Nashukuru kwa kweli. Siri ya mafanikio ni kujituma na kuweka tu heshima katika kila kitu unachokuwa unakifanya. Nadhani mnafahamu, mtu ukiwa serious na kazi yako, wewe mwenyewe utaona unatoka hatua moja unaenda nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni kujituma na kutokata tamaa. Natambua katika maisha, katika biashara kuna kuanguka, lakini unapoanguka usichoke, usikate tamaa, unanyanyuka, unaendelea. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimenifanya leo nifike hapa ni jitihada na kutokata tamaa. Hivyo ni kujituma tu na kuwa serious katika kile unachokuwa umekiplan, unachokuwa unakifanya na kufanya ufike mbali.
Mimi kama mimi binafsi najiuliza sasa, Lizzy Fresh Food, Lizzy Mini Market, I mean Lizzy Cosmetics. Unawezaje ku maintain afu Lizzy mwenyewe ndio wewe? Yaani unawezaje ku maintain sehemu zote hizi afu sasa hizi tuko kwenye mini market?
Yeah, katika ku maintain mimi mwenyewe siwezi. Nimeajiri vijana na mabinti na vijana, tumewaganisha kwa sehemu tofauti tofauti katika hizo kazi na nili biashara zetu. Na mimi mwenyewe nipo kwa ajili ya kusupervise. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa katika biashara ukisema kwamba utulie tu, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo najitahidi nakuja hapa na supervise, naangalia mahesabu yameendaje. Yaani nahakikisha kile ninachokuwa nakifanya nilichokiingiza, je, kiko sawa, kinachotoka kiko sawa. Ninazungukia biashara zote. Of course ni ngumu kwa mtu kumuelekeza, kumwambia kwamba napita hapa napita hapa, nasema mbona ni ngumu, unawezaje? Lakini ni hivyo, ni kupambana. Yaani kikubwa unajua kwamba ninachokifanya ni nini. Leo hii labda nimeingiza hiki kitu, je, katika kuweka hiki kitu nilichokiingiza kimeuzika, kimekueje? Unafuatilia. Lakini ukisema tu kwamba umeweka mzigo basi unaachana nacho unaenda, hapana. Vijana wenyewe kama unavyoelewa mambo yanakuwa mengi.
Okay.
Yeah.
Lizzy Market yupo Busokelo au kuna sehemu nyingine?
Lizzy Market yupo Busokelo kwanza. Na imani kadri siku inavyozidi kwenda tutaanisha matawi, lakini kwa sasa hivi napatikana Busokelo Center.
Okay.
Ndiyo, karibu Ruangwa Busokelo Center.
Sawa, Busokelo Center Ruangwa. Lakini kuna wale sasa ambao hawajafika kabisa hapa na naamini mwenyewe hivi ndo nimefika leo. Hebu waelekeze deep, yani deep ile location yako unapopatikana.
Sawa.
Kwa mtu ambaye ni mgeni, mfano ndo amefika leo, akifika tu Busokelo Lwangwa hapa center roundabout, atawezea frame za Sikutegemea kwa jina maarufu Sikutegemea. Ana basi lake ambalo ndio inatusafirisha kwenda huko mkoani Mbeya. Yeye pale inapopaki basi lake ndo frame zake ziko hapo, ndipo inapopatikana Lizzy Mini Supermarket.
Sasa kuna wale ambao wanatamani wakupate moja kwa moja kupitia mawasiliano in case kama wanahitaji huduma.
Okay, kwa wale ambao wanahitaji huduma ili kusudi waweze kupata huduma zetu watatumia namba ya simu ifuatayo ni 0767635550. Hiyo napatikana WhatsApp na inapatikana pia kwa kunikore muda wowote tuko available. Lakini pia tuna akaunti Instagram ambayo inafahamika kwa Lizzy Company. Yeah, kwa hiyo ukiingia hapo utatukuta vitu vimeweka vitu mbalimbali, kwa hiyo karibuni. Lakini pia na email kwa mtu ambaye anahitaji labda ku contact na mimi kwa njia ya email, inapatikana kwa jina elizabethmatias290@gmail.com. Karibu ya.
Vitu ni classic sana bwana, vitu ni classic classic sana. Vipi target yako sana? Yaani umelenga watu gani?
Mimi nimelenga watu wa aina yote, aina zote, awe ni mtu wa kima cha chini, cha kati, wa juu, wote ni matageti. Kwa maana hiyo, yani sijataka kuacha mtu yoyote. Ndio maana hapa ukiulizia kuna kitu cha shilingi 200, kuna kitu cha 5,000, kuna kitu cha 30,000, kuna kitu cha 10,000. Yani watu wote, mtu akiingia humu kwa kweli ajisikie na yeye kweli ameingia kwenye supermarket, hata kama ana hela ndogo aweze kupata mahitaji anayoyapata.
Yeah, okay.
Yeah.
Sasa bwana, binafsi nikushukuru sana Liz Elizabeth, Elizabeth Matias, nikushukuru sana kwa ajili ya muda wako, lakini pia hongera, umependeza.
Asante. Nashukuru.
Asante. Basi mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, hapa ndipo kwa Lizzy Mini Market ambapo utapata vitu vyote, na of course kasema haja target kundi kadhaa, ni kwamba kila mmoja kuanzia hela ndogo mpaka hela kubwa utapata vitu kwa Lizzy Mini Market. Lakini pia unakaribishwa zaidi, kuna ofisi zaidi Lizzy Cosmetics, lakini pia Liz what? Fresh food. Fresh food. Basi asante sana. Nyuma ya kamera naitwa Goshen Plus, mtaalamu wa kupiga picha lakini pia na kushoot video aina zote. Asante. Kama ulikoje subscribe kupitia Master TZ, basi bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe, ndipo utakuwa kwanza kupata taarifa zote kutoka Master TZ Online TV. Hii ni picha saa. Picha saa ambayo hii design yake unaweza ukaweka picha yako wa lolote lile kwa ajili ya kuwekea ukutani. Yaani ukishaweka hii saa, mimi nakwambia ikishakaa pale sebuleni kwako, basi mambo yatakuwa mazuri sana. Picha nzuri kama hivi, kioo kizito, lakini pia kuna picha mbao. Picha mbao size A4, design kama hii hapa, picha inakuwa nzuri kabisa ambayo ukiweka ukutani kwako pale. Hii hapa ni waterproof, lakini pia hata ikianguka haiwezi kapasuka. Size A4. Hizi zote ni size A4, lakini pia tuna size A3, picha kubwa kabisa, bango hili hapo. Ukiweka ndani pale, yani wewe mtu akiingia mgeni tu kwa kwanza kuonekana. Karibu sana Master TZ, uje upige picha na kuprint picha nzuri, lakini pia usahau picha za location. Utakutana na Goshen Plus ambaye ni director of photography, atakupiga picha nzuri kama kuprinti hapo hapo. Wale wa poster design basi pia msisahau kuja kudesign poster zenu na kwa ajili ya kuzifanyia branding biashara zenu.